Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi inaitwa Mifupa 206. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati bidada Tagrisi Sega akiwa hotelini akiwa anatazama picha za msichana mrembo ambaye huyu alikuwa amempiga jana usiku akiwa kule Vampire Casino. Upande wake bwana Charles Siga, mpelelezi huyu akujitegemea, muda huu yeye kwa sasa alikuwepo katika kasino hii ya Vampire, alikuwa anaendelea tu na uchunguzi wake, na wakati huu alikuwa ameelekea maliwatoni. Anastuka kuona kwamba ni kama vile kuna mtu alikuwa anakagua vyoo kwa mwendo wa kunyata. Je, huyu mtu alikuwa ni nani? Na uchunguzi wake pia utamfikisha wapi? Kwa sababu tunajua vizuri kabisa kila ambaye alikuwa anajaribu kujiingiza katika anga za watu wazito wa nchi hii alikuwa anapotezwa. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Wakati nilipokuwa najiandaa kuelekea haja ndogo, mara nikaanza kuhisi kwamba mle ndani kwenye korido ya vile vyoo kulikuwa na mtu, na huyo mtu alikuwa anatembea taratibu kuvikagua vyoo vile. Nikiwa nimeanza kuhisi jambo baya, sikuwa nataka kumstua huyo mtu. Kwa sasa kimiminika changu nikakitupia ukutani hapo hapo, na kilikuwa kinashuka chini kwa utulivu kabisa katika ukimya wa kifo, na huku masikio yangu yalikuwa yanafanya kazi ya ziada kusikiliza hatua za yule mtu. Hatimaye sasa ile sauti ya hatua za yule mtu ilikoma na eneo lote la vile vyoo lilikuwa kimya. Niliendelea tu kuyatega masikio yangu na kusema ukweli kabisa sikuweza kuhisi kitu chochote katika eneo lile. Mara baada ya muda mrefu wa kusubiria sasa, hatimaye hisia zikanijia kwamba nje ya ule mlango wa choo changu kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amesimama. Hali ile ikanipelekea nikatisha haraka kile ambacho nilikuwa nafanya, na huku nilikuwa naudhika kweli kweli kutokana na hali ile. Niligeuka taratibu na kisha kutazama chini ya ule mlango, sehemu ambapo kulikuwa na wazi mdogo kati ya ule mlango na sakafu ya kile choo. Kupitia mwanga wa taa iliyokuwa nje ya ile korido ya vile vyoo, niliweza kukiona kivuli cha miguu ya mtu, na hapo koo likanikauka ghafla. Muda mfupi uliofuata, mara nikaanza kuona kitasa cha mlango kilikuwa kinazungushwa taratibu. Hapo sasa nikajua kabisa kwamba sikuwa salama tena. Nikiwa bado nafikiria tu kitu cha kufanya, ule mlango wa kile choo ulifunguliwa kwa kasi kubwa, na kisha mkono ulioshika bastora ukatangulizwa mbele. Niliwahi na kisha kudaka mkono ule, kisha nikaupigiza ukutani kwa nguvu zangu zote, kwa hivyo sasa kuifanya ile bastora ianguke chini. Hata hivyo yule mtu alikuwa makini kweli kweli, kwa hivyo alitupa ngumi mbili zilizokuwa na kasi ya upepo. Niliwahi na kisha kujibanza pembeni, kwa hivyo pigo moja la ngumi likanikosa na kukata hewa bila majibu. Pigo la pili lilipotupa nilichelewa kidogo, kwa hivyo sasa ngumi yake makini ikatandika vibaya kweli shingo yangu na kunifanya nihisi kichefuchefu, na huku maumivu makali yalikuwa yanasambaa katika mwili wangu wote na kunipelekea mfadhaiko wa aina yake. Na kisha nilipokea mapigo mawili ya ngumi kavu kabisa za tumboni ambazo hizi zililikoroga vibaya kweli kweli tumbo langu na kunifanya nianze kuhema ovyo. Nilikuwa nimejitahidi kweli kweli kuyadhibiti mapigo yale bila kuwa na mafanikio, kwa sababu yule mtu alikuwa ni fundi kweli kweli wa mapigano. Pigo la teki ambalo alikuwa amerusha yule mtu, na huku dhahiri kabisa akionekana kudhamiria kuzitawanya kama sio kuzipasua kabisa vibaya korodani zangu, nikalipangulia chini kwa mikono yangu imara. Tukio lile likampelekea huyo mtu apoteze muhimili na kuanza kupepesuka ovyo, lakini alikuwa ni mwepesi mno. Alipepesuka kidogo hadi pale ambapo alipata muhimili wa ukuta wa kile choo, na bila kusubiria akarusha pigo jingine matata la ngumi ya chembe ya moyo. Mara hii nilikuwa mtulivu kabisa na nilikuwa makini mno. Kwa hivyo nikaipangua ngome ile kama mchezo, na huku nilikuwa nasukumia kwenye koki ya bomba la maji mle ndani. Hapo sasa nikasikia sauti kali ya mvunjiko wa mfupa wa mkono wa yule mtu. Yule mtu alipiga kelele kali kweli kweli za kubweka kama mbwa mwizi, lakini bado hakuwa amekata tamaa mapema. Pigo jingine la teke ambalo alikuwa amerusha kunielekezea mimi huyu mtu nililiwahi na kisha kuliona vizuri. Kwa hivyo sasa nikalikwepa na kusogea kidogo pembeni. Hapo pigo lile la teke likapita bila shabaha na kujipigiza ukutani.
Mguu wa huyo mtu ukavunjika kwenye kifundo na kumpelekea huyo mtu kupiga kelele kali za aina yake. Hata hivyo huyo mtu alikuwa ni mkaidi. Kwa sasa ule mkono mmoja mzima akawahi na kisha kuiokota ile bastola yake mle ndani sakafuni. Hata hivyo alikuwa amechelewa, kwa sababu ulikuwa ni kama mchezo wa paka na nyoka. Niliwahi na kisha kumshika miguu yule mtu na kisha kumvutia kwa nyuma. Kwa sasa ile bastola akawa anaiona kwa mbele, lakini hakuwa anaweza kabisa kuifikia. Wewe ni nani? Na una shida gani na mimi? Nilikuwa namuuliza vile swali huyo mtu, na huku nilikuwa nimemkwida shati lake mkononi. Yule mtu alikuwa anaendelea tu kulalamika kutokana na maumivu makali ya majeraha yake ambayo alikuwa anapata. Alikuwa ni mwanamume mrefu na mweusi mwenye mwili uliojengeka vizuri kimazoezi. Alikuwa amevaa suruali nyeupe ya jinsi na fulana nyekundu, na miguuni mwake alikuwa amevaa buti za askari. Alikuwa ni kijana wa makamo kabisa mwenye umri wa kati ya miaka 30 na kitu hivi. Nakuuliza swali, wewe ni nani na una shida gani na mimi? Nilikuwa nazidi kumuuliza vile swali kwa mara ya pili tena, lakini huyo mtu hakunijibu kabisa. Badala yake aliendelea tu kugumia kwa maumivu. Hapo sasa nikamchapa makofi mawili ya nguvu usoni kumweka sawa. Nakuuliza swali, wewe ni nani na una shida gani na mimi? Mbona tunafuatana fuatana chooni kama hivi kama mainzi? Nilikuwa namuuliza vile swali tena huyo mtu, na nilipomchunguza vizuri niligundua kwamba alikuwa miongoni mwa wale watu wawili waliokuwa wananitazama kule nyuma ya ukumbi. Mimi sikufuati wewe bwana. Yule mtu alikuwa anazungumza vile kwa hofu kubwa, na huku alikuwa analalamika kwa maumivu. Kwani vyoo vyote humo ndani vina watu mpaka ufuate choo changu ambacho mimi nilikuwa nimeingia? Nilikuwa namuuliza pale swali, na huku nilikuwa nazidi kumkwida. Hapana, sasa mbona huna msimamo wewe bwege? Na yule mwenzako yuko wapi? Mwenzangu yupi? Yule mtu alikuwa ananiuliza vile swali, na huku alikuwa anatazama kwa mshangao. Mwenzako uliokuwa naye kule nyuma ya ukumbi yuko wapi? Sasa mbona nakuwa si kweli? Hivi nyinyi mna shida gani na mimi kwani? Nilimkatisha huyo mtu na kisha kumuuliza swali kwa kumchapa kofi jingine usoni. Hapo sasa alikuwa anazidi kulalamika tu kwamba alikuwa anaumia. Unanionea bure tu, mimi sifahamu kitu chochote kile. Yule mtu alikuwa anazidi kutoa malalamiko, lakini alikuwa ni mtu mwenye hila kabisa, kwa sababu wakati akiwa anazungumza mambo kama hayo, na kumbe alikuwa anapeleka haraka mkono wake nyuma kiunoni mwake ili kusudi kuichukua bastola yake nyingine ya pili ya ziada. Hapo sasa hata mshipa wa huruma ambao ulikuwa umeanza kuniingia nikaukata. Nilikuwa katika nafasi nzuri. Kwa sasa lengo lake alikufanikiwa kabisa, kwa sababu kwa haraka niliwahi na kisha kupigiza kichwa chake kwenye sinki la choo la mle ndani. Kichwa chake kilifumuka na ubongo wake ukaruka na kutapaka kwenye marumaru za mle ndani ya choo. Yule mtu alitapatapa kwa sekunde mbili tatu kabla ya kutulia, na huku roho yake tayari ilikuwa imeshaacha mwili. Nilimaliza kumfanyia upekuzi huyo mtu bila kupata kitu chochote cha maana kwake. Kwa sasa nikanawa vizuri kwenye bomba la mle ndani, na nilipomaliza nikarejea na kumalizia haja yangu kwenye kile choo. Sikuwa nataka mtu yoyote anikute mle ndani kwa muda ule. Kwa sasa mara tu nilipomaliza shida zangu, nilitoka na kisha kufunga ule mlango wa choo, na kisha kwa msaada wa kalamu niliyokuwa nayo mfukoni nikaandika kwa maandishi makubwa juu ya mlango ule wa choo kwamba choo hiki hakitumiki. Dakika chache zilizofuata nilikuwa mbali kabisa na choo kile, na huku taratibu sasa sigara yangu ilikuwa nateketea mdomoni. Mara hii nikajikuta nilikuwa namkumbuka tena Mila Kesh na wale wapambe wake wakiwa ubavuni mwake. Hata hivyo macho yangu bado yalikuwa yanaendelea tu na kazi ya kutathmini sura na mienendo ya watu waliokuwepo humo ndani. Mambo yangu sasa yalikuwa yanatakiwa kwenda haraka haraka kabla ya uwepo wa yule mtu kule chooni haujashtukiwa na watu. Niliendelea tu kutembea mle ndani, na huku nilikuwa nakatisha kando ya ile kaunta ya vinywaji, na kisha nikapita pembeni ya ule ukumbi wa kasino kama mwenyeji kabisa. Sikumwona mtu yoyote ambaye alikuwa ananitazama ama hata kunifuatilia. Kwa sasa nikaamini kabisa kwamba hali ilikuwa ni shwari. Nilipofika mwisho kabisa wa ule ukumbi nikashika uelekeo wa upande wa kulia, na muda sio mrefu nikawa nimezifikia zile ngazi na kuanza kuzipanda nikielekea kule juu. Wakati nikiwa naendelea tu kuzipanda zile ngazi, njiani nikapishana na mwanaume mmoja Mwarabu akiwa anashuka zile ngazi na mkoba mweusi mkononi.
Niligeuka na kisha kumtazama huyu Mwarabu, na huku nilikuwa nimevutiwa kweli kweli na ule mkoba wake mkononi. Ule mkoba ulikuwa unafanana kabisa na ile mikoba ya wale watu waliokuwa wanapanda kule juu gorofani muda mfupi uliopita mara baada ya Milkesh kufika. Na katika zile ngazi kulikuwa kuna kamera mbili ambazo zilikuwa zimesetiwa katika namna ya kisasa, na taswira za watu waliokuwa wanapanda na kushuka kwenye zile ngazi zilikuwa zinanaswa. Nilitazama zile kamera kwa hila. Hata hivyo nilifurahia kwamba nilikuwa nimevaa kofia iliyokuwa na kukinga vizuri sura yangu. Wakati nikiwa naendelea tu kuzipanda zile ngazi, mawazo fulani yalikuwa yanapita kwenye ubongo wangu. Bado nilikuwa namkumbuka tu yule mtu ambaye nilikuwa nimetoka kupambana naye muda mfupi uliopita kule chooni. Nilikuwa na hakika kabisa kwamba yule mtu alikuwa amedhamiria kabisa kuniua. Ama kwa tafsiri nyingine ni kwamba uwepo wangu mle ndani tayari kuna watu walikuwa wameshaanza kushtukia. Na kusema kweli nilikuwa nimeshindwa kabisa kuelewa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea humo ndani. Nilipomaliza kuzipanda zile ngazi nikawa sasa nimetokezea mbele ya korido nyingine ya ghorofa ya pili, lakini mandhari yale hayakuwa kama kule chini ambako nilikuwa nimetoka. Nilisimama kidogo pale juu na huku nilikuwa nachunguza mandhari yale, na hapo sasa niligundua kwamba kulikuwa na korido mbili. Korido moja ilikuwa upande wa kushoto na korido ya pili ilikuwa katika upande wa kulia. Korido zile zilikuwa zimelizunguka eneo kubwa la ukumbi mwingine wa pale juu uliofunikwa, uliokuwa na umbo kubwa mfano wa koni. Niliutazama ule ukumbi ambao ulikuwa na kiwango cha kuzuia sauti ama sound proof, na haraka haraka nilitambua kwamba mle ndani kulikuwa na mambo makubwa zaidi ya kishetani ambayo yalikuwa yakiendelea. Nikarudia tena kuitazama ile korido. Hapo sasa kitu fulani kikaanza kujengeka kwenye ubongo wangu. Kulikuwa na milango mingi ambayo ilikuwa inatazamana na zile korido. Hapo sasa mawazo fulani yakaanza kujengeka kwenye kichwa changu. Milango ile mingi ilikuwa inatazamana na zile korido mbili kuzunguka ule ukumbi. Juu ya milango ile kulikuwa na namba, na hapo sasa nilikuwa na hisia juu ya kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea humu ndani. Nikashawishika kuisogelea ile milango, lakini kwa sababu eneo hilo lilikuwa linatazamana na ile ngazi, niliona kwamba yeyote ambaye angeniona katika eneo hilo basi angeweza kunitilia mashaka. Kwa hivyo nikaamua kuifuata ile korido ya upande wa kulia. Niliendelea tu kutembea na huku nilikuwa naitazama ile milango ya vile vyumba ambapo kwa wakati huu niligundua kwamba milango yote ilikuwa inafanana kwa muonekano wake. Wakati nikiwa naendelea tu na safari yangu, taswira ya yule msichana Milkesh ilikuwa inaendelea tu kuumbika taratibu kichwani mwangu. Tatizo ni kwamba sikuweza kabisa kufahamu kwamba Milkesh alikuwa ameingia katika chumba gani miongoni mwa vile vyumba ambavyo nilikuwa naviona pale. Lakini wakati nilipokuwa naendelea tu na uchunguzi wangu, ghafla mlango wa chumba kilichokuwa kinafuatia mbele yangu ulifunguliwa, na kisha mwanamume mmoja Mwarabu alitoka mle ndani nje ya kile chumba na kunipita tu bila kunipatia salamu, na huku marashi yake makali yalikuwa anatesa pua zangu. Niligeuka na kisha kumtazama huyu Mwarabu. Hapo sasa niligundua kwamba mkononi alikuwa ameshikilia mfuko mweusi ambao huu ulikuwa umefanana na ile mifuko ya wale watu wa mwanzo ambao niliwaona. Na kusema kweli kabisa nilishangazwa sana na hii hali. Hata hivyo nilikuwa naendelea tu kumtazama Mwarabu huyo hadi pale ambapo alipopotea kwenye zile ngazi za kushukia kule chini ambako mimi nilikuwa nimetokea, na kisha nikayarudisha macho yangu kutazama tena ule mlango wa kile chumba ambacho muda mfupi uliopita huyu mwanaume Mwarabu ndio alikuwa ametokea ndani yake. Hatimaye sasa nikazitupa hatua zangu za utulivu kuendea ule mlango wa kile chumba, na huko nilikuwa natazama huko na kule kama kungekuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anatazama. Nilipofika nikakishika kitasa cha ule mlango na kisha kusukuma taratibu. Ule mlango haukuwa umefungwa, kwa hivyo ulifunguka taratibu bila pingamizi lolote lile. Hapo sasa nikaingia mle ndani na kufunga kwa nyuma. Nikiwa sasa nimeingia mle ndani ya kile chumba, niliweza kuinusa vizuri kabisa ile harufu kali ya yale marashi ya huyo Mwarabu ambaye alikuwa ametoka humo ndani muda mfupi uliopita. Hata hivyo harufu ile ilikuwa imechanganyikana na harufu ya moshi wa sigara za kifahari pamoja na marashi mengine ya kike pia. Hisia zikaanza kuniambia kwamba huenda mle ndani kulikuwa na mtu mwingine ambaye huyo sikuweza kumjua mapema. Nilisimama na huku nilikuwa nachunguza kile chumba, na mbele yangu nikaliona pazia jepesi la kamba jembamba zilizokuwa zimetungwa simbi za baharini. Kupitia uwazi mdogo ambao ulikuwa baina ya zile kamba, niliweza kuona vizuri mle ndani ya lile pazia. Nyuma ya pazia lile kulikuwa na chumba kikubwa ambacho kilikuwa na makochi makubwa ya sofa za kisasa ambacho kilikuwa kinamulikwa na mwanga hafifu wa taa za rangi tofauti ambazo zilikuwa zinapendeza, na sehemu fulani katika chumba kile sauti ya muziki laini ilikuwa nasikika. Nilizitupa hatua zangu taratibu kulisogelea lile pazia, na nilipolifikia nikalisogeza pembeni kuchungulia mle ndani. Hapo sasa nikaiona taswira kamili ya mandhari ya kile chumba. Mbali na yale makochi ya sofa ambayo nilikuwa nimeyaona pale mwanzo mle ndani, lakini pia kulikuwa na meza pana ya kioo, na juu ya meza hiyo kulikuwa na bilauri mbili pamoja na chupa nne za kinywaji cha kilevi aina ya Russian Standard. Chupa tatu miongoni mwa zile chupa nne zilikuwa ni tupu. Pembeni ya chupa zile kulikuwa na kibeseni kidogo cha majivu ya sigara kilichokuwa na umbo mfano wa kifaranga cha bata, na ndani yake kulikuwa na kipisi kidogo cha sigara ambacho kilikuwa kinaendelea tu kuteketea. Niliyatembeza macho yangu mle ndani, na sehemu fulani kwenye kona ya chumba kile kulikuwa na simu ya mezani juu ya meza ndogo iliyokuwa na ua jekundu. Upande wa kulia wa chumba kile kulikuwa na runinga kubwa ukutani, na katika runinga ile kulikuwa na filamu ya ngono ambayo ilikuwa inaendelea kuonyeshwa, lakini hapakuwa na mtu kwenye kile chumba ambacho sasa nilianza kukifananisha na sebule ya aina yake. Lakini pia pembeni ya ile seti ya runinga kulikuwa na jokofu jembamba na refu lililokuwa na kuta za vioo zenye kumwezesha mtu yoyote kuona mle ndani, ambapo kulikuwa na lukuki ya chupa za vinywaji. Lakini pia chumba chote kilikuwa kimefunikwa na zulia zuri la manyoya laini kabisa ambalo lilikuwa limedariziwa kwa maua mazuri ya rangi tofauti za kuvutia. Nilisimama tu na huku nilikuwa natazama mandhari ya humo chumbani, na huku nilikuwa naendelea tu kushangazwa na uwekezaji ule wa aina yake. Lakini pia upande wa kushoto mwa hiki chumba kulikuwa na mlango. Mlango ule sasa ulikuwa wazi, ulikuwa unatenganishwa na chumba kile cha sebule kwa pazia jepesi ambalo hili lilikuwa linamwezesha mtu yoyote kuona mle ndani ya kile chumba kwa shida. Adha ya hali ya joto kali la jiji la Dar es Salaam ilikuwa imepelekwa likizo na kiyoyozi makini kabisa kilichokuwa kinasambaza hewa ya baridi nyepesi ambayo hii haikuwa ina kinai. Nikazitupa hatua zangu taratibu kukiendea kile chumba ambacho kilikuwa upande wa kushoto, na mara hii nikajikuta nilikuwa navutiwa na kitu. Katika kochi moja ambalo lilikuwepo pale sebuleni, niliona kulikuwa na vazi la kike aina ya sidiria ya rangi ya pinki. Nilipoendelea kusogea mbele zaidi chini ya sakafu usawa wa kuelekea kwenye kile chumba, nikaona kulikuwa na chupi ya bikini ya rangi nyekundu pia. Hatimaye sasa nikausogelea ule mlango na kisha kulisogeza lile pazia, nikawa nachungulia mle ndani. Msichana mzuri alikuwa amelala ndani ya beseni kubwa la kuogea, na huku baadhi ya sehemu zake za mwili wake kama magoti pamoja na mikono zilikuwa zinaonekana nje bila kificho. Msichana huyu mzuri alikuwa amelala ndani ya ile beseni, na huku sehemu zake nyingine za mwili wake zilikuwa zinashindwa kuonekana vizuri kutokana na mapovu ya sabuni nzuri ya kunukia ambayo yalikuwa yametanda juu ya maji yale. Kifua chake laini kilichokuwa na mzigo wa matiti yaliyokuwa na ukubwa wa wastani yaliongeza chachu nyingine katika uzuri wake. Msichana huyo alikuwa amejilaza chali akiwa anatazama juu, na huku kichwa chake kilichokuwa na nywele ndefu nyeusi na laini alikuwa amekiegemeza sehemu ya mbele kwenye ukingo wa lile beseni la kuogea. Mkono wake mmoja alikuwa ameukunja na kuegemeza upande wa kushoto kwenye ile beseni, na huku kiganja cha mkono huo kikipotelea ndani ya lile povu la sabuni. Mkono wake mwingine ulikuwa ameibana sigara yake katika pacha ya vidole vyake, na huku mkono huo ulikuwa unabembea taratibu nje ya beseni lile. Mwanzo nilikuwa nafikiria kwamba huenda msichana yule alikuwa ni mfu kwa namna vile ambavyo alikuwa ameyatuliza macho yake kutazama juu kwenye dari ya chumba kile. Lakini sasa kitendo cha kumwona alikuwa anapeleka tena mkono wake mdomoni kuvuta ile sigara kikanihakikisha wazi kabisa kwamba huyu msichana alikuwa hai, na hapo sasa nikatabasamu kidogo. Naomba uniruhusu niingie mrembo. Hatimaye sasa nikavunja ukimya, na hali ile ikampelekea huyo msichana mrembo ashtuke na kugeuka kunitazama pale ambapo nilikuwa nimesimama, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ameshikwa na mshangao mkubwa. Msichana huyu aliendelea tu kunitazama kwa mshangao, na kisha taratibu akaregeza uso wake. Hapo sasa tabasamu la kibiashara likaumbika usoni mwake. Ondoa shaka kabisa, unakaribishwa. Msichana yule alizungumza vile huku alikuwa anafanya jitihada kidogo za kukaa vizuri kwenye ile beseni. Hapo sasa nikapata nafasi nzuri ya kuziona chuchu zake imara ambazo hizi zilikuwa zinaupumbaza kwa muda mtima wangu. Nilipoingia mle ndani nikaweza kuona vizuri mandhari ya kile chumba. Kilikuwa ni chumba kizuri kipana kilichokuwa na seti nyingine ya TV pana ukutani, lakini pia kulikuwa na makochi ya sofa safi kabisa yenye ngozi nyeusi.
Upande wa kulia kulikuwa na kioo kikubwa cha kujitazama, na chini ya kioo kile kulikuwa na chupa za mafuta mazuri ya kunukia pamoja na sabuni tofauti za kuogea, na huku pembeni yake kulikuwa kumening'inizwa mataulo mawili meupe. Lakini pia sakafu ya kile chumba kilichokuwa kinafaa kabisa kufananishwa na bafu la kisasa ilitengenezwa kwa marumaru yaliyokuwa na rangi tofauti za kuvutia. Niliyatembeza kwa utulivu macho yangu mle ndani, na upande wa kushoto mwa chumba kile kulikuwa na sehemu ya kukaa iliyokuwa imetengenezwa vizuri kwa foronya laini. Ile TV ya kile chumba ilikuwa inaonyesha filamu ya ngono kama kweli sebuleni. Hapo sasa nikajua wazi kabisa kwamba TV zile zote mbili mle ndani zilikuwa zimeunganishwa na kigamuzi kimoja. Asante. Niliitikia vile tu kwa utulivu na kisha taratibu nilipita na kwenda kukaa kwenye ile sehemu ya ile foronya, na huko nilikuwa naendelea tu kuyapeleleza mandhari ya mle chumbani. Yule rafiki yako kwani ameelekea wapi? Nilikuwa namuuliza vile swali huyo msichana, na huku alikuwa anaendelea kunitazama. Rafiki yangu yupi tena? Yule msichana alikuwa ananiuliza vile swali kwa mshangao. Si yule Mwarabu aliyetoka humo ndani muda mfupi uliopita? Oh, sahau bwana kuhusu yeye. Huduma yake tayari imeshaisha. Msichana huyu alizungumza vile kwa bashasha zote za kirafiki, na huku alikuwa anaomba tabasamu usoni, na nilipomchunguza nikatambua vizuri kabisa kwamba alikuwa ameelewa kidogo. Sawa. Vipi lakini biashara inakwendaje? Nilimuuliza vile swali huyo msichana, na huku nilikuwa namtazama. Ni $100 kwa muda wa lisali moja, na huduma yangu utaifurahia maradufu. Yule msichana alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaangua kicheko hafifu. Hapo sasa niligundua kwamba alikuwa anajitahidi kutengeneza mazingira ya kirafiki kama maadili ya kazi yake alivyokuwa anamtaka. Kazi yake ilikuwa ni kazi ya kuuza mwili wake. Vipi haipungui? Nilimuuliza vile swali na huku nilikuwa na tabasamu. Hata hivyo umri wake mdogo ulipelekea simanzi katika moyo wangu. Bei zetu ni nafuu kabisa bosi wangu, ukifananisha na maeneo mengine hapa Dar es Salaam. Msichana huyu alikuwa anazungumza bila kwa kujiamini kabisa mara baada ya kuitoa sigara yake mdomoni, na nilipomchunguza niligundua kwamba umri wake haukuwa zaidi ya miaka 16. Alikuwa ni binti mdogo tu ambaye hana hata miaka miwili kutoka amebarehe. Na hakuna mkopo pia. Nilikuwa namuuliza vile swali huyo msichana, na huku nilikuwa natumbukizia na utani. Kama unataka mkopo basi nenda Pride ama Faidika kule. Huko utapewa mkopo kwa masharti nafuu. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira huyo msichana, na huku alikuwa anahisi kwamba nilikuwa nataka kuleta dharau na kazi yake. Nilimtazama huyo msichana na huku nilikuwa namuonea huruma kwa namna vile ambavyo alikuwa ni mwathirika wa biashara ile ya ngono, na huku alikuwa na umri mdogo sana, ingawa yeye mwenyewe hakuwa anaonekana kabisa kujali kitu chochote kile. $100 ni pesa ndogo sana kwa mwanaume ambaye anajua nini maana ya starehe. Yule msichana alikuwa anazungumza vile, na huku taratibu alikuwa anapeleka mdomoni ile sigara ambayo ilikuwa mkononi mwake, na alianza kuivuta bila kunitazama. Alipotoa sigara mdomoni aligeuka na kisha kutabasamu, na huku alikuwa anaendelea kuzungumza. Huwa napenda sana wanaume weusi wenye nguvu na warefu kama wewe. Msichana huyu mdogo alizungumza vile. Hapo sasa nikaanza kulaani dunia kwa namna vile ambavyo ilikuwa inaharibika namna kama hii. Hata hivyo nilitabasamu kidogo ili kusudi niendelee kuwa rafiki. Ni kwa nini unapenda wanaume wa aina kama hiyo? Ni kwa sababu huwa wananiacha nikiwa hata mimi nimeridhika pia. Yule msichana alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya mahaba. Sawa, jina langu naitwa Steven Masika. Nilivunja ukimya vile tena. Mimi naitwa Zera. Jina lako ni tamu sana masikioni mwangu Zera. Nilizungumza vile kwa utulivu na huku nilikuwa namtazama Zera usoni. Yaani kila mwanaume anazungumza hivyo hivyo tu, utasema kama mmeambizana. Yule msichana alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anapeleka sigara yake mdomoni na kisha kuivuta taratibu. Unatumia kilevi gani? Hatimaye sasa akaniuliza vile swali mara baada ya kuitoa ile sigara yake mdomoni. Usijali kabisa mrembo, Kilevi kwa sasa hapana. Kwa nini hutumii? Akauliza vile swali kwa mshangao. Kwa sababu niko na dozi ya malaria, nilimjibu vile, na huku nilikuwa na tabasamu. Hapo sasa alizidi kunikata jicho la mshangao. Sasa kama una dozi ya malaria unafanya kitu gani humo ndani? Si ungeenda hospitali ya Ocean Road, Muhimbili ama TMJ badala ya kuja hapa? Jamani, kwani wagonjwa ndio hatuna haki ya kununua huduma hii? Nilikuwa namuuliza vile swali kwa utulivu, na huku nilikuwa namtathmini vizuri huyo msichana. Nenda kauguze ugonjwa kwanza, usije ukanifia mimi kitandani bure. Yule msichana alikuwa anazungumza vile kwa dhihaka. Hapo sasa nikaingiza mkono wangu mfukoni na kutoa kibunda cha shilingi 100,000 na kumrushia pale kwenye ile beseni la kuogea. Yule msichana ambaye sasa nilikuwa namjua kwamba alikuwa anaitwa Zera alidaka kile kibunda cha pesa kama mbwa mwenye njaa kali anavodaka mfupa ambao anarushiwa, na kisha akaanza kuzihesabia zile noti chapchap kwa vidole vyake virefu kama mashine za ATM, huku ile sigara yake alikuwa ameibana kwenye pembe ya mdomo wake. Alipomaliza kuzihesabia zile noti aligeuka na kisha kunitazama kwa shauku, ni kama mtu ambaye alikuwa anatarajia maelekezo juu ya zile pesa. Alipoona kwamba nilikuwa na kawia kuzungumza, ilibidi sasa azungumze yeye. Nimesema kwamba ni $100 za Kimarekani na sio shilingi 100,000 za Kitanzania. Zera alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anatazama kwa udadisi. Vuta subira basi mrembo, haraka ya nini? Nilimwambia vile huyo msichana. Hata hivyo hakuzungumza neno, badala yake nilimuona alikuwa anaanza kutoka kwenye ile beseni la kuogea, na mara hii mapigo yangu ya moyo yakasimama kabisa, na huku akili yangu ilikuwa inashindwa kabisa kufanya kazi kwa sekunde kadhaa. Kusema kweli kabisa, uzuri wake huyo binti ama kwa hakika ulikuwa umefanikiwa kuzichukua mateka hisia zangu zote. Pamoja na kwamba nimeshawahi kukutana na wasichana wengi warembo na wazuri katika harakati zangu, lakini kusema kweli kabisa Zera alikuwa ni matokeo ya kazi bora kabisa ya udongo mfinyanzi. Alikuwa ni mrefu ndio, lakini mimi nilikuwa nimemzidi kwa sentimita chache. Nywele zake ndefu laini na nyeusi zilikuwa zinateleza taratibu kutokea kwenye maji ya povu la sabuni kama vile samaki aina ya kambare kwenye tope jepesi la udongo mfinyanzi. Niliendelea tu kumkodolea macho Zera. Hapo sasa nikamwona alikuwa anazikamua maji zile nywele zake kwa viganja vya mikono yake katika namna ya kuzichuja maji kistaarabu. Macho yake makubwa na meupe malegevu yalikuwa yanazungumza wazi kabisa kwamba alikuwa tayari kwa kazi. Pua yake ilikuwa ni ndefu na nyembamba, pamoja na midomo yake iliyokuwa na kingo laini na pana, vilikuwa vinautanabaisha vizuri kabisa uzuri wa sura yake nyembamba yenye mvuto wa kipekee kabisa kuwahi kutokea katika dunia. Matiti yake yaliyokuwa yamesimama wima kabisa, yaliyokuwa na chuchu nyeusi katikati, yalikuwa yanatikisika kidogo wakati alipokuwa anautoa mguu wake kwenye kikuku sakafuni mara baada ya kutoka kwenye lile beseni la kuogea, na huku alikuwa uchi kabisa bila kuwa na nguo yoyote ya kujistiri kwenye mwili wake. Zera aliposimama, mwili wangu ulishikwa na ganzi na akili yangu ikayumba na kupoteza kabisa uelekeo kama bondia ambaye ameshambuliwa na pigo la konde la nguvu kichwani kutoka kwa mpinzani wake. Kiuno chake chembamba kilichokuwa na aina tofauti za shanga kilikuwa kimechongwa vizuri kabisa kushikilia mzigo wa makalio yake ambao haukuwa unakinaisha kabisa kuutazama. Lakini pia kitovuni alikuwa ametoga kipini kimoja cha dhahabu. Niliendelea tu kumkodolea macho huyo msichana. Hapo sasa niliona mapovu ya sabuni nzuri ya kunukia kutoka kwenye lile beseni la kuogea mle ndani yalikuwa yanachuruzika taratibu na kutengeneza ziada nyingine katika uzuri wake wa kustaajabisha. Mikono yake mirefu laini na yenye kucha ndefu zenye rangi ya kuvutia aliipeleka kiunoni mwake na kujishikashika, na kisha akajitikisa kidogo katika namna ya kuzidi kuzitaabisha vibaya hisia zangu ambazo kusema kweli kabisa tayari zilikuwa mahututi. Zera alipoanza kutembea taratibu akinifuata pale ambapo nilikuwa nimeketi, mitetemo ya mapaja yake laini na maang'avu yaliyokuwa na misuli imara yakaupelekea ule mzigo wake wa makalio makubwa na laini uanze kuweweseka kama vile mshumaa unaopulizwa na upepo mkali wa baharini. Taswira ile mbele yangu ikanipelekea nianze kuhisi kwamba nilikuwa nimepotea njia na hatimaye kujitumbukiza ndani ya kiumbe kile ambacho kilikuwa kimehitimu vizuri kabisa mafunzo ya kucheza na hisia za mwanaume. Zera alikuwa anatembea taratibu na hatimaye alikuja kuketi pembeni yangu.
Nilipogeuka kumtazama, mkono wake mmoja tayari ulikuwa umepenya ndani ya fulana yangu na kisha kuanza kufanya ziara ya taratibu tumboni pamoja na kifuani pia. Tukio lile likanifanya nijihisi kama vile nilikuwa nimepigwa na shoti kali ya umeme. Muda mfupi baadaye nikaanza kuhisi kwamba endapo ningeendelea kuiruhusu ile hali, basi mawasiliano ya ubongo na kazi za viungo vyangu mwilini yangekatika kabisa. Kwa sasa nikajitahidi kujinasua kwa jitihada zangu zote. Subiri kwanza kidogo mpenzi, nilizungumza vile kwa sauti ya chini taratibu kando ya sikio lake. Hata hivyo Zera hakutaka kabisa kunisikiliza kile ambacho nilikuwa nimezungumza. Badala yake aliendelea tu kunipapasa maungoni mwangu kama kawaida. Ah, mpenzi, nilikuwa namuita vile huku nilikuwa nafanya jitihada za kujinasua kwenye mikono yake bila kuwa na mafanikio. Na kufumba na kufumbua ulimi wake laini ulikuwa kwenye tundu za sikio langu, na huku ulikuwa unasababisha kiwango kikubwa cha hisia kuwahi kunitokea katika mwili wangu. Sikuwa nataka kuendelea kuruhusu hali ile iendelee. Kwa sasa hatimaye nikaamua kutumia nguvu katika kujinasua kwenye mikono yake. Jitihada zangu zikafua dafu, kwa sababu hatimaye nikafanikiwa kumshinda shetani na vishawishi vyake vyote. Zera akaondoa mikono yake haraka kwenye mwili wangu na kisha kunikata jicho lililokuwa na chuki na hasira, na kisha akanisukuma kando kiasi kwamba kama nisingekuwa makini basi ningeweza kupiga mweleka vibaya. Wewe ni mwandishi wa habari ama? Hatimaye sasa Zera akaniuliza swali kwa hasira. Habari zipi mpya ambaye huyo mwandishi wa habari anaweza kuzitafuta humu ndani bibie? Na mimi nilikuwa namuuliza vile swali Zera, na huku nilikuwa najitahidi kurudisha urafiki wetu ambao ghafla ulikuwa umeanza kutengeneza nyufa. Sasa umefuata kitu gani humu ndani? Zera alikuwa anauliza vile swali kwa jazba. Tafadhali sana, hebu kaa kwanza basi unisikilize mpenzi. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea Zera ambaye wakati huu alikuwa tayari amesimama kwa hasira na huku alikuwa ananikata jicho. Na sitokurudishia pesa zako. Hatimaye sasa Zera alizungumza vile mara baada ya kitambo kirefu cha ukimya kupita mle ndani, na huku tulikuwa tunatazamana. Usijali kabisa kuhusu hilo, nilimwambia vile. Na hapo sasa Zera akanitazama kwa mshangao na kuketi taratibu pembeni yangu. Haya, zungumza shida yako, akaniuliza vile swali kwa sauti tulivu na ya upole. Nitachukua dakika chache za muda wako, nilimwambia vile Zera, na huku nilikuwa nageuka na kisha kumtazama wakati wa mkono wangu ulikuwa nafanya ziara fupi kwenye sehemu za mapaja yake. Zungumza na kusikiliza, alizungumza vile Zera huku alikuwa anaendelea tu kunitazama. Hapo sasa nikaichukua ile sigara mkononi mwake na kisha kuivuta mapafu kadhaa, na kisha nikamrudishia huku nilikuwa napuliza moshi taratibu katika namna ya kuipatia utulivu akili yangu, na kisha nikaendelea kuzungumza. Nilikuwa nahitaji kuonana na Milkesh. Bila shaka unaweza kunisaidia kumpata, nilimwambia vile Zera, na huku nilikuwa namtazama usoni, na nilichokiona kwenye macho yake ulikuwa ni mshangao wa hali ya juu kabisa. Kwa sasa hicho ndicho ambacho kimekuleta humu ndani, si ndio? Hatimaye sasa Zera akaniuliza vile swali kwa utulivu, na huku alikuwa anautikisa mguu wake ambao huu ulikuwa juu ya mwingine, na huku macho yake alikuwa anatazama mbali na eneo lile kama mtu ambaye alikuwa anatafakari jambo. Tafadhali sana Zera, nahitaji msaada wako katika hilo. Sasa utamuulizia vipi Milkesh wakati uko pamoja na mimi hapa? Huoni kama unanivunjia heshima? Zera alikuwa anazungumza vile kwa hasira kidogo, lakini sauti yake bado ilikuwa na utulivu vile vile. Hapo sasa nikacheka moyoni, na huku nilikuwa najiuliza kahaba kama yule ni heshima gani ambayo alikuwa anaizungumzia wakati kazi yake ilikuwa ni kuuza mwili. Lakini mimi sikuwa na maana kama hiyo mpenzi. Hivyo nafikiri kwamba Milkesh ni msichana mzuri na mrembo zaidi yangu mimi, si ndio? Zera alikuwa anauliza vile swali. Swali lake likanifanya nijue kwamba kumbe alikuwa anahisi wivu kwa mimi kumuulizia Milkesh na sio yeye. Hapo sasa nikatabasamu kidogo. Ungekuwa hujathubutu kuzigaragaza vibaya hisia zangu kama ambavyo umefanya, Basi huenda kweli ningekubaliana na kile ambacho nazungumza. Nilikuwa namwambia vile huku nilikuwa naangua kicheko hafifu cha kirafiki. Zera alitabasamu kidogo na huku alikuwa anapeleka sigara yake mdomoni. Nilipomtazama usoni niligundua kwamba maneno yangu yalikuwa yamemkosha vizuri kabisa katika moyo wake. Na vile ambavyo najua mimi ni kwamba ukitaka mwanamke akusikilize, basi anza kumsifia juu ya uzuri wake. Lakini Zera alikuwa anastahili sifa kweli kweli. Nilikuwa na shida naye binafsi tu. Hatimaye sasa nilizungumza vile kwa utulivu. Shida gani? Ni shida binafsi. Sasa sungemuulizia kule mapokezi badala ya kuja kwangu huku. Nilikuwa nahisi kwamba huenda nisingepata ushirikiano wa kutosha kule mapokezi, na ndio maana nikaingia mpaka huku kumuulizia. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea Zera na huku nilikuwa namtazama usoni. Kwani wewe ni jagu ama? Zera alikuwa anauliza vile swali kwa utulivu na huku alikuwa anageuka na kunitazama. Hapo sasa nikajua kwamba alikuwa anataka kujua kama mimi nilikuwa ni askari wa jeshi la polisi ama vipi. Ni kwa nini unauliza swali kama hilo? Kwa sababu naonekana kama polisi na sisi humu ndani polisi hatuwataki kabisa. Maneno ambayo Zera alikuwa anazungumza yalikuwa yamenivutia. Hapo sasa niligeuka na kisha kumtazama kwa makini zaidi. Hapana, mimi sio polisi. Lakini sasa ni kwa nini hamwapendi polisi na wakati wao ndio wanalinda usalama wenu na mali zenu pia? Nilikuwa namuuliza vile swali Zera. Hapo sasa nikamuona alikuwa anapitisha utulivu kichwani mwake. Kitendo kile cha kuchelewa kujibu swali langu kikanifanya nihisi kwamba alikuwa anajipanga namna ya kukwepa kunieleza ukweli wa jambo fulani ambalo ndilo lilikuwa linaendelea humo ndani ambalo pengine mimi sikuwa nalijua. Siku zote polisi huwa wanatusumbua mara kwa mara, wakisema kwamba biashara zetu ni kinyume kabisa na sheria za nchi, na wakati baadhi yao ni wateja wetu wa kuaminika kabisa. Nilikuwa namsikiliza Zera vile ambavyo alikuwa anazungumza bila kutia neno lolote. Badala yake nilitabasamu kidogo, na huku nilikuwa nafahamu fika kwamba lile halikuwa na jibu sahihi la swali ambalo nilikuwa nimemuuliza, na huku mashaka juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa ndani ya kasino yalikuwa yanazidi kuniingia. Nilitulia kidogo, na huku nilikuwa naikumbuka vizuri ile mifuko myeusi ambayo niliwaona wale watu walikuwa wanatoka nayo humo ndani ya kasino. Hapo sasa akili yangu ilipoteza kabisa utulivu. Kwa sasa Milikeshi yupo katika chumba nambari ngapi humo ndani? Nilimtupia hilo swali Zera, na huku nilikuwa naamua kumrudisha kwenye msingi wa maongezi yetu. Zera aligeuka tena na kisha kunitazama, kisha alizungumza kwa utulivu mara baada ya kuitoa sigara yake mdomoni. Hakuna mtu yeyote miongoni mwetu ambaye anafahamu. Humu ndani kuna idadi ya vyumba vipatavyo 68. Na kila mtu ako na chumba chake, kama ambavyo naniona mimi humu ndani niko na chumba changu. Na mbaya zaidi wengine hatufahamiani kabisa. Ni kwa nini msifahamiane? Ni kwa sababu watu wanaingia humu ndani kwa zamu. Kuna wale ambao wanaingia saa 2 za asubuhi na kutoka saa 2 za usiku, na tupo wale ambao tunaingia saa 2 za usiku na kutoka saa 2 za asubuhi ya siku ambayo inafuata. Kwa sasa katika mazingira kama hayo unaweza kuona mwenyewe kwamba ni jinsi gani inakuwa ni vigumu sana kufahamiana miongoni mwetu. Zera alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anapeleka sigara yake mdomoni. Hapo sasa niligeuka na kisha kumtazama tena kwa udadisi. Na kwa mara nyingine tena nafsi yangu ikajikuta ikiridhika kwamba Zera alikuwa miongoni mwa wasichana wachache wazuri sana kuwahi kuonekana katika dunia hii. Niliupisha tena utulivu kichwani mwangu, na huku nilikuwa naanza kuhisi ugumu wa kazi ambayo ilikuwepo mbele yangu. Wakati nikiwa nimezama kwenye ile tafakari, mawazo juu ya yule mtu aliyenivamia kule chooni yakaanza kupita upya kwenye ubongo wangu, na huku nilikuwa najiuliza maswali kwamba yule mtu ni kwa nini alikuwa anataka kuniua. Inamaanisha kwamba kuna watu walikuwa wanafahamu sababu ya uwepo wangu mle ndani, na watu hao walifahamu vipi kwamba mimi nilikuwepo na ni nani ambaye alikuwa amewaambia? Niliendelea kujiuliza maswali tu bila kupata majibu. Nikajikuta nilikuwa nazikumbuka pia sheria za kasino ile kwenye kile kitabu kidogo ambacho nilipewa na yule binti asubuhi ya leo. Mojawapo ya sheria zile ni kwamba hakuna mtu aliyekuwa anaruhusiwa kuingia na silaha mle ndani. Sasa swali likabaki kwamba yule mtu aliyenishambulia kule chooni Aliweza vipi kuingia na bastora humo ndani ya kasino wakati sheria zilikuwa zinakataza? Niliendelea kujiuliza maswali bila kupata majibu, na huku mbele yangu nilikuwa nahisi bado kulikuwa na kiza kinene katika kuyapatia uvumbuzi maswali yangu. Niliinua mkono wangu na kisha kuitazama saa yangu ya mkononi. Hapo sasa nikaridhika na mwenendo wa majira yale. Nilikuwa najua kabisa kwamba mara baada ya muda mfupi tu ile maiti ya yule mtu kule chooni ingeshtukiwa, na sikutaka swala hilo liweze kutokea huku mimi nikiwa bado niko mle mle ndani ya kasino. Kwa hivyo sasa niligeuka na kisha kumtazama Zera kwa tabasamu langu la kichokozi. Kwa hivyo wasichana wote wa humu ndani wanaofanya kazi kama yako huwa wanapewa ulinzi kama ilivyo kwa Milikesh? Nilikuwa namuuliza pale swali Zera, na huku nilikuwa namtazama kwenye macho yake. Zera akanitazama kama mtu aliyekuwa anafikiria jambo fulani, na alipotoa sigara yake mdomoni na kupuliza moshi pembeni, alizungumza kwa utulivu bila kunitazama. Hapana. Wewe unafika vipi hapa kwenye kasino? Huwa tunapitiwa na basi dogo la hii kasino kutoka majumbani mwetu ambako tunaishi. Jibu la Zera likanifanya nimkumbuke Milikesh na lile gari jeusi ambalo linamleta kasino nyakati za usiku, ambalo ni gari aina ya Texas Longhorn Van. Na hapo sasa hoja fulani ikaanza kujengeka kwenye kichwa changu, na huku nilikuwa najiuliza maswali kwamba ni kwa nini yeye peke yake ndiye ambaye alikuwa analetwa na gari lile pale kasino. Bado jibu sikulipata kabisa. Kwa hivyo nikayaacha mawazo yangu yakielea tu hewani bila kupata muhimili mzuri wa hoja. Nilipomtazama Zera pale pembeni yangu nikahisi kwamba huenda alikuwa anajiuliza maswali kadhaa juu ya uwepo wangu mle ndani. Unasema kwamba unamhitaji Milikesh? Hatimaye sasa Zera akaniuliza vile swali kwa utulivu, na huko macho yake alikuwa anazitazama kuta za kile chumba. Ndio namhitaji. Na kusema kweli kabisa nitashukuru sana kama utanisaidia kuonana naye. Nilikuwa namwambia vile Zera kwa utulivu. Kusema kweli kabisa mimi sifahamu mahali gani ambapo anaishi kwa hapa Dar es Salaam. Hata hivyo bado naweza nikakusaidia mahali ambapo naweza kuonana naye, ingawa utalazimika kuwa na subira kidogo. Zera alimaliza kuzungumza kisha alipeleka sigara yake mdomoni. Niligeuka na kisha kumtazama Zera, na huku moyo wangu ulikuwa umeanza kupata matumaini. Kweli kabisa utanisaidia? Nilikuwa namuuliza pale swali Zera kwa kutaka kuhakikisha kile ambacho alikuwa amezungumza. Na kuahidi ondoa shaka kabisa kaka. Hata hivyo sasa itabidi unilipe pesa, kwa sababu hii ni kazi ya hatari sana. Zera alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo. Ni kwa nini unasema kwamba ni kazi ya hatari? Hatari yake iko wapi? Nilikuwa namuuliza vile swali Zera kwa shauku. Siwezi kukueleza chochote, lakini utakapofanikiwa kuonana na Milikesh basi utamuuliza swali hilo. Zera alizungumza vile kwa utulivu kabisa, na huku alikuwa anaonekana kutokuwa tayari kunieleza chochote juu ya hatari hiyo ambayo alikuwa anaizungumzia, na mimi sikuwa nataka nimlazimishe. Kwa sasa utanitoza pesa kiasi gani? Ni kama 200,000 tu. Zera alijibu vile haraka haraka kama vile alikuwa ameshapanga kiwango cha pesa muda mrefu. Basi usijali. Wewe fanya tu kazi yangu, pesa yako nitakupatia. Unafikiri mpaka lini utakuwa umeshakamilisha kazi? Nilikuwa namuuliza pale swali Zera, na mara baada ya kufikiria kidogo sasa akanijibu. Mpaka kufika kesho jioni kabla ya kuja hapa, huenda kazi yako tayari nitakuwa nimeshaikamilisha. Basi sawa, mtafurahi sana. Nilizungumza vile huku nilikuwa naingiza mkono mfukoni na kutoa kibunda kingine cha pesa ambacho kilikuwa na thamani ya shilingi 100,000 za Tanzania, na kisha nikampatia Zera. Chukua hii pesa kama malipo ya awali ya kazi yangu. Wala usijali kabisa kaka, kazi yako nitaifanya vizuri. Zera alizungumza vile huku alikuwa anahesabia zile noti, na alipomaliza aligeuka na kisha kunitazama. Kwa sasa wapi tutakutana? Akaniuliza pale swali. Tutakutana hapa hapa kesho usiku muda na wakati kama huu. Nilikuwa namwambia vile huku nilikuwa naomba tabasamu. Hapana, kwa hapa haiwezekani. Zera alikataa na kunikazia macho.
Vipi, kwani kutakuwa na shida yoyote kama tukionana hapa? Nilimuuliza vile swali Zera kwa mshangao. Hii ni sehemu ya kazi, na kazi yako aliyonipatia haihusiani kabisa na hapa. Zera alizungumza vile kwa utulivu, na huku alikuwa ananikata jicho la kunionya juu ya kuleta mazoea na kazi yake. Ukimya ulipita kidogo na kisha nikaupitisha utulivu kichwani mwangu, na kisha nikamuuliza tena swali Zera, na mmiliki wa hii kasino ni nani? Swali langu bila shaka lilimshangaza kweli kweli Zera. Hapo sasa aligeuka na kisha kunitazama kabla ya kuangua kicheko cha kikamba. Vipi, unataka kuinunua ama? Hapana, sio hivyo, nilikuwa napenda tu kujua basi. Nilizungumza vile kwa utulivu kabisa na huku nilikuwa na tabasamu. Kusema kweli kabisa hakuna mtu yoyote anayejua mmiliki wa hii kasino ni nani kaka. Zera alizungumza vile huku alikuwa anaendelea tu kucheka, na nilipotafakari maneno yake niligundua kwamba alikuwa anazungumza ukweli. Kwa sasa tutakutana wapi? Alipomaliza kucheka Zera akaniuliza tena swali hilo kwa utulivu. Nilitulia kidogo nikiwa nafikiria juu ya sehemu ya kukutana naye, na kisha nilipokuwa mbioni kutoa jibu ghafla nikapata wazo. Hapo sasa nikachukua wallet yangu kutoka kwenye mfuko wa suruali yangu na kisha kuifungua. Nikatoa kadi ndogo ya biashara ama business card yangu, ambayo hii ilikuwa na kila kitu feki kama vile jina langu, jina la kampuni, tovuti, barua pepe, jengo na mtaa wa kampuni hiyo ambayo inapatikana pamoja na nukushi, isipokuwa namba ya simu tu ambayo hii ilikuwa ni mpya kabisa, ambayo ndio nilimpatia Zera. Utanipigia simu tu pale ambapo utakuwa umekamilisha kazi yangu, nilimwambia vile Zera. Hapo sasa akaipokea ile kadi na kisha kuitazama kwa makini, na huku wasifu wangu batili wa mkurugenzi wa kampuni ya kusafirisha madini ukiwa ameanza kumzuzua. Zera akarudia kusoma tena wasifu wangu ambapo nilikuwa na mkurugenzi wa kusafirisha madini kwenye ile kadi, na huku alikuwa ananitazama. Unaishi wapi kwa hapa Dar es Salaam Zera? Nilimuuliza vile swali Zera. Mimi naishi katika eneo la Kinondoni B katika mtaa unaitwa Ukutavuka. Ukifika katika eneo la Biafra kituo cha kanisani, unaingia upande wa kushoto, unaifuata barabara ya mtaa wa Bilongananga, na kisha mbele kidogo upande wa kushoto unaingia barabara ya mtaa wa Isele. Hutosafiri sana na barabara ile, mbele kidogo utakutana na barabara nyingine ya lami ambayo inaingia upande wa kulia kwako. Hiyo ndio barabara ya mtaa wa Ukutavuka. Huwezi kabisa kupotea kwa sababu kuna kibao cha barabara kinachoelekeza jina la mtaa huo. Ukifika kwenye huo mtaa uliza tu kwa jina la Zera. Utanipata kwa urahisi kabisa kwa sababu kila mtu katika mtaa huo ananijua. Unaishi nyumba nambari ngapi katika mtaa huo Zera? Nilimkatisha vile Zera. Naishi kwenye nyumba nambari 12. Ina geti jekundu kwa mbele na inatazamana na duka kubwa tu la madawa lenye jina la MM Pharmacy. Alikuwa anazungumza vile Zera. Mojawapo ya kigezo kilichotumika kunitunuku nishani ya juu kabisa katika masuala ya upelelezi ilikuwa ni wepesi wa akili yangu katika kunasa na kuhifadhi taarifa za namna yote ile kwa muda mrefu. Kwa sasa maelezo ambayo Zera alikuwa amenipatia nilikuwa nimeshanasa yote kichwani mwangu. Niligeuka na kisha kumtazama Zera huku nilikuwa napapasa mapaja yake, na kisha nikatazama muda kwenye saa yangu ya mkononi. Sikuwa na kitu kingine cha kufanya mle ndani. Kwa sasa nilikuwa nimeamua kuondoka zangu. Lakini wakati nikiwa kwenye hali ile, mara simu ya mezani mle ndani ilianza kuita. Mwito wa simu ile ukamshtua kweli kweli Zera. Hapo sasa aligeuka na kisha kunitazama kwa mashaka kabla ya kusimama haraka na kuelekea kule kwenye kile chumba kwa ajili ya kupokea simu ile. Wasiwasi niliuona machoni kwa Zera ukanisukuma na mimi kusimama na kumfuata Zera kule ambako alikuwa ameelekea. Kwa sasa wakati Zera akiwa anapokea simu ile, mimi nilikuwa pembeni yake tu nikiwa namsikiliza. Halo? Sauti upande wa pili wa simu ile iliita. Halo, nakusikiliza, zungumza. Zera alikuwa anazungumza vile kwa utulivu na huku alikuwa anatazama. Bila shaka anazungumza na chumba nambari 26, si ndio? Ile sauti upande wa pili wa simu ilikuwa nauliza vile, na niliweza kuihisi sauti ile kwamba ilikuwa ni sauti ya kiume. Ndio, unazungumza na chumba nambari 26 hapa. Zungumza na kusikiliza. Zera alikuwa anasisitiza vile. Vipi, kuna mwanaume yeyote yuko chumbani kwako?
Ile sauti upande wa pili iliuliza vile tena swali, na niliweza kuisikia vizuri kwa mbali kutoka pale Zera alipokuwa amesimama. Swali hilo ambalo Zera alikuwa ameulizwa likamfanya ageuka na kisha kunitazama mimi kwa mashaka, lakini nikawahi na kisha kumuonya kwa vitendo kwa kumfanyia ishara ya kukataa. Zera alikuwa ni mwepesi kunielewa. Hapana, hakuna mwanaume yeyote yule. Hatimaye sasa Zera alizungumza vile kwa utulivu kwenye ile simu. Una uhakika na majibu yako? Ile sauti upande wa pili wa simu ilikuwa nauliza vile kwa msisitizo. Ndio, na uhakika, kwa sababu mteja wangu wa mwisho kabisa alikuwa ni yule Mwarabu, naye ameshaondoka tayari. Okay, sawa. Mwanamume yeyote atakayeingia chumbani kwako kuanzia sasa utanijulisha. Sawa. Zera aliitikia vile kwa utulivu, na ile simu upande wa pili ilipokatwa, Zera akarudisha mahali pake simu ile. Na hapo sasa aligeuka na kunitazama mimi kwa wasiwasi. Mbona kama wanakuulizia wewe? Zera akaniuliza vile swali, na uso wake ulikuwa unaonyesha mashaka. Ni kweli kabisa ni hivyo, nilimjibu vile Zera, huku nilikuwa nafikiria uongo wa kumwambia utakaokaribiana na ukweli, kwa sababu kama ningekataa kwamba sio mimi ambaye walikuwa ananiulizia kwenye ile simu, basi Zera angeanza kuingiwa na mashaka na mimi. Sasa ni kwa nini ukanikataza nisitikie? Zera alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao. Kuna rafiki yangu nimekutana naye humu ndani, sasa ananing'ang'ania sana na anataka kunichomoa pesa, ndio ikabidi nimtoroke. Nikamwambia kwamba nakuja huko vyumbani kutafuta mrembo wa kustarehe naye. Sasa naona jamaa kapatwa na mashaka mara baada kuona sipatikani kwenye simu, kwa sababu simu yangu nimeizima. Nilizungumza pale huku nilikuwa najichekesha mbele ya Zera katika namna ya kumzuga, ingawa katika akili yangu nilikuwa nimeshaanza kuhisi kwamba huenda ile maiti ya yule mtu kule chooni ilikuwa imeshakwisha kugundulika, na kama ni hivyo basi kweli kabisa una haki ya kumkimbia. Zera alikuwa anazungumza vile kwa utulivu, na nilipomtazama usoni nikafurahia kweli kweli kwamba angalau nilikuwa nimefanikiwa kumlainisha. Hata hivyo sikutaka kuendelea kukaa mle ndani, huku nikiwa nafahamu kwamba mara baada muda mfupi polisi wangefika pale kwenye kasino na kuanza uchunguzi wao. Nikaamua tu kuagana na Zera kisha nikaelekea mlangoni ambapo nilifungua mlango na kutoka nje. Nilikuwa nimejiandaa kwa hali yoyote ambayo itatokea kule nje. Kwa sasa mara tu nilipotoka nje ya kile chumba cha Zera, niligeuza kofia yangu nyuma na kisha nikachukua miwani mfukoni na kuivaa, na huko nilikuwa naharakisha kuelekea kwenye zile ngazi za kushukia ukumbi wa chini wa kasino. Lakini kabla hata sijashuka nilitazama kule chini kwenye ule ukumbi wa kasino, na hali ya mambo haikuniruhusu kabisa kutimiza hatima yangu. Watu wote kule ukumbini niliona walikuwa wanaelekea kule nyuma kwenye ile eneo la maliwato ya kasino, na baadhi ya wanawake walikuwa nalia. Nikajua kabisa kwamba ile maiti ya mtu niliyokuwa nimepambana naye kule chooni muda mfupi uliopita ilikuwa tayari sasa imegundulika, na baadhi ya mabausa wa ile kasino walikuwa na haha huku na kule kumtafuta mtu ambaye huyu alikuwa amehusika na mauaji yale. Sikushuka tena kule chini kwenye ule ukumbi wa kasino, na badala yake nikashika uelekeo wa kule ambako nilikuwa nimetoka, nikitafuta njia nyingine mbadala ya kutoka nje ya jengo lile bila kupita kwenye ule mlango mkubwa wa mbele wa ile kasino. Nilitembea kwa haraka haraka na kwa macho yangu yalikuwa yanazunguka huku na kule kutafuta sehemu ya kutokea. Hatimaye sasa nilikutana na milango miwili ambayo hii ilikuwa upande wa kulia. Nilipoichunguza milango ile niligundua kwamba ilikuwa ni milango ya vioo kama vile vya ukumbi wa kule chini. Kulikuwa na choo cha kiume pamoja na choo cha kike. Bila kupoteza muda nikaufunga ule mlango wa choo cha kiume na kisha kuzama ndani. Mandhari ya mle ndani hayatofautiani kabisa na vile vyoo vya kule chini kwenye ule ukumbi wa kasino. Nikaanza kuzunguka mle ndani nikiwa natafuta sehemu ya kutokea nje, lakini nikashindwa kabisa kuipata kwa sababu mle ndani hapakuwa na upenyo wa namna yoyote ile, na kila sehemu ilikuwa imezibwa kwa ukuta mnene. Sehemu ya juu kabisa ya dari katika kile choo ilikuwa imefunikwa na kuta za zege kwa ajili ya sakafu ya ghorofa ambayo ilikuwa inafuata. Nikiwa sasa nimeridhika kwamba nisingeweza kabisa kutimiza hatima yangu ya kutoka nje ya lile jengo la kasino kwa kupitia mle ndani ya kile choo. Sikutaka kuendelea kupoteza muda. Kwa hivyo sasa nikafungua mlango wa kile choo na kisha kutoka nje. Lakini mara tu nilipotoka nje ya kile choo, nilikutana na wanaume wawili mabaunsa wa ile kasino walikuwa wanakuja upande wangu. Sikutaka wale mabaunsa wanifikie. Kwa hivyo sasa nikashika uelekeo wa upande wa kushoto Nilikuwa naharakisha kwenda mbele na huku macho yangu yalikuwa yanatazama huku na kule. Nilikuwa naendelea tu kutafuta sehemu ya kutokea. Hata hivyo, kabla hata sijafanikiwa, wale mabaunsa walikuwa wameshanifikia na kisha kunitahadharisha. Oya blaza, hebu simama. Baunsa mmoja alikuwa anazungumza bado kunionya. Hata hivyo nilikuwa naendelea tu na safari yangu na huku nilikuwa najidai sijamsikia. Oya vipi unajifanya kwamba hujatusikia ama ndio unaleta kiburi? Mwenzake alikuwa anasisitiza vile. Haraka haraka nikatazama kule mbele yangu, bado sikuona kabisa matumaini ya kutoka mle ndani. Kwa hivyo sasa ikanibidi nipunguze mwendo na kisha kugeuka nyuma. Vipi jamani, mnaniongelesha mimi ama? Niligeuka na kisha kuwauliza vile swali. Sasa unafikiri kwamba tunamuongelesha nani mwingine kama sio wewe hapa? Mmoja alikuwa anafoka vile huku alikuwa anaongeza hatua zake kunikaribia. Lakini mimi siitwe wewe bwana. Hebu tumieni majina ya heshima basi. Nilikuwa nazungumza vile kuwaelekezea wale mabaunsa na huku nilikuwa nazipima vizuri hatua zao kadri vile ambavyo walikuwa wanazidi kunikaribia. Na huku naelekea wapi? Mmoja akaniuliza vile swali pindi waliponifikia. Kwani nyinyi mnaelekea wapi? Nikawarudishia swali hilo hilo pia. Oya, mbona unajitia kiburi wewe? Hebu jibu maswali ambayo unaulizwa basi. Mwenzake alidakia vile kwa hasira na huku alikuwa anazidi kunisogelea. Kwani mna shida gani na mimi mpaka mnaniuliza mahali ambapo naelekea wakati mnaniona bado niko humu ndani ya kasino? Niliwauliza vile swali na huku nilikuwa nawatazama wale mabaunsa. Miili yao ilikuwa ni mikubwa iliyotuna vizuri kabisa na ilikuwa na misuli iliyokanza na kugawanyika vizuri kwa mazoezi makali ambayo walikuwa wanafanya. Nguo walizovaa pia, fulana nyeupe pamoja na suruali nyeusi za jinsi, hazikufanikiwa kabisa kuificha miili yao. Geuka nyuma na tunaenda na wewe. Baunsa mmoja alizungumza pale mara baada ya uvumilivu wake kuonekana kufika mwisho. Hapo sasa moja kwa moja nikaanza kuwaona walikuwa wanasogelea pale ambapo nilikuwa nimesimama. Niende wapi na nyinyi jamani, kwani mmekuja na mimi humu ndani ama? Niliwauliza vile kwa jazba za kuwachelewesha. Hapo sasa baunsa mmoja aliwahi na kisha kunishika kwa nyuma na akanikwida, na kutokana na ukubwa wa mwili wake nikawa nimeenea vizuri kabisa kwenye kabali lake matata la mkono wake uliokuwa na nguvu. Mnanipeleka wapi kwani nyinyi mabwege? Nilikuwa nauliza vile kwa hasira na huku nilikuwa najitahidi kufurukuta. Sisi tumekuwa mabwege, si ndo manake? Basi subiri uone kazi ya sisi mabwege iko vipi. Yule bouncer aliyekuwa amenikwida kabali alizungumza vile kwa hasira na huku alikuwa anazidi kunibana kwa nguvu zaidi, na kisha akamwambia mwenzake, "Wewe akibusta yeye atatusumbua sana huyo, hebu mlegeze kidogo." Alikuwa anazungumza vile mwenzie. Sikuelewa kabisa maneno hayo alikuwa anazungumza akiwa na maana gani, mpaka pale ambapo ngumi mbili za nguvu na za chapuchapu zilizotua tumboni mwangu ziliponisababisha maumivu makali yasiyoweza kabisa kusimulika, na huku nilikuwa naanza kuhisi kichefuchefu. Tumbo langu lilikuwa limekorogeka vibaya sana, na kwamba hali ladha ya uchungu wa nyongo ikaanza kutembea kwenye ulimi wangu. Hapo sasa nikaanza kuifikiria tu roho yangu. Ngumi nyingine zilikuwa zinaendelea kutupwa. Niliikaza vizuri misuli yangu ya tumbo kukabiliana na maumivu yake ya ngumi hizo. Hata hivyo, kuendelea kuruhusu kichapo cha namna kama ile tumboni, nilitambua kabisa kwamba kingezidi kuidhoofisha afya yangu. Kwa hivyo nikakusanya nguvu za kutosha na kisha nikajipinda na kumtandika kichwa cha nguvu huyo bouncer ambaye alikuwa amenishika nyuma yangu, na hapo sasa nikasikia kelele za yowe kali kweli kweli la maumivu. Yule bouncer akaniachia mwenyewe kabisa bila kupenda. Kile kichwa ambacho nilikuwa nimemtandika nacho kilikuwa kimekwenda kupasua kabisa na kusanga vibaya mwamba wa pua yake, na huko sehemu ya mbele ya mdomo wake ilikuwa inashanika na kuvuja damu. Wale mabaunsa walikuwa na nguvu za ajabu kweli kweli, lakini walikuwa hawazifahamu mbinu za mapigano. Kwa hivyo sasa hawakuweza kabisa kufua dafu mbele yangu. Wakati yule bouncer mwingine niliyekuwa nimemtandika kichwa akiwa anajishika usoni kugulia maumivu, yule mwenzake alikuwa anasogea haraka kunikabili, na huku alikuwa anarusha ngumi moja ambayo niliiona mapema. Nikainama kidogo na kisha kuikwepa, na kisha nikamtandika ngumi moja ya nguvu kwelikweli ya mbavu. Yule bouncer alipiga kelele kali za maumivu na kubweka kama mbwa, na kabla hajatulia vizuri nikamsindikiza na teke zito la mgongoni ambalo hili lilimpelekea ajibamize vibaya sana kwenye ukuta wa ile korido. Hapo sasa tusi zito likamponyoka. Alipotaka kugeuka nikamzaba ngumi kavu mbili za shingo ambazo hizi zilimpotezea mawasiliano na ubongo, na hapo hapo alianguka chini na kutulia. Yule mwenzake sasa ambaye nilikuwa nimemtandika kichwa pale mwanzo alianza kunifuata, na huku alikuwa na hasira maradufu. Aliponifikia akarusha teke, lakini mimi nilikuwa makini kweli kweli kuishtukia dhamira yake. Kwa nikawahi na kisha kujitupa pale chini, na huku nilikuwa naliacha teke lake likiwa linakata hewa bila kuwa na mafanikio. Ilikuwa ndio nafasi nzuri kwangu. Kwa sasa nikajizungusha na kumchota mtama wa aina yake, na hapo sasa yule bouncer akapaa hewani mzobe mzobe. Alipokuja kutua chini alitulia kimya, na huku fahamu zake zilikuwa mbali kabisa na nafsi yake. Nikayumbayumba kwa sekunde chache mpaka pale nilipopata muhimili mzuri wa ukuta wa ile korido. Hapo sasa nikajiegemeza, na huku nilikuwa na hema hovyo kuirudisha pumzi katika mwili wangu. Yale madubwana mawili yalikuwa yamelala pale chini sakafuni, na huku yalikuwa hayajitambui kabisa, na nikiwa bado nimeegemea tu pale ukutani, na huku nilikuwa naendelea kuhema hovyo. Mara nikasikia sauti za hatua za mtu mwingine alikuwa anakuja upande ule. Sikutaka kuendelea kusubiria pale. Kwa sasa nikaanza tena kuharakisha nikiwa naelekea kule mbele ya ile korido, ingawa sikuweza kabisa kujua kwamba nilikuwa naelekea wapi. Hatimaye sasa bahati ikaangukia upande wangu, kwa sababu mbele kidogo ya korido katika upande wa kulia nikaziona ngazi jembamba zilizokuwa zinaelekea sehemu ya juu katika lile jengo la kasino. Chini ya ngazi zile kulikuwa na mlango mdogo uliokuwa na chumba kidogo ambacho kisichokuwa kinaeleweka ujenzi wake. Ingawa sikuwa na utaalamu wowote katika masuala ya ujenzi, lakini kuiona tu sehemu ile nikakumbuka kitu. Kilikuwa ni chumba kidogo ambacho kilikuwa na main switch ya umeme wa lile jengo lote la kasino. Ufundi umeme ulikuwa miongoni mwa fani zangu. Kwa hivyo sasa nikaufungua ule mlango mdogo wa kile chumba na kisha nikaanza kufanya utundu wangu mle. Kufumba na kufumbua jengo lote la ile kasino likagubikwa na giza zito, na hapo sasa kazi iliyokuwa imesalia kwangu ilikuwa ni rahisi kweli kweli. Haraka haraka nikarejea kule chini kwenye ule ukumbi wa kasino, na kwa kuwa hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kuniona kutokana na giza la mle ndani, kwa hivyo sasa ilikuwa ni rahisi sana kwangu kujichanganya kwenye kundi kubwa la watu waliokuwa wanakimbilia mlango wa kutokea nje ya ile kasino, na huku wengi walikuwa ni wanawake ambao walikuwa wanapiga makelele kwa hofu. Kwa uzoefu ambao nilikuwa nao, nilikuwa najua fika kabisa kwamba jengo kama hilo lisingekosa kabisa jenereta kubwa la kusambaza umeme pale ambapo inapotokea kwamba umeme wa kawaida umekata. Hata hivyo, nilikuwa na hakika kwamba kutokana na ukorofi ambao nilikuwa nimefanya kwenye kile chumba cha umeme wa jengo lile la kasino, hata jenereta lisingeweza kabisa kufua dafu. Hapakuwa na namna ya kuwazuia watu wasitoke nje katika jengo hili la kasino, kwa kuzingatia kwamba usalama wa watu wale lilikuwa ni zingatio la kwanza kabisa katika biashara za namna kama ile. Kwa hivyo sasa hata mimi nikatumia mwanya huo kujichanganya katika kundi kubwa la watu ambao hawa walikuwa wanakimbia hovyo kwenda nje, na huku tabasamu maridhawa lilikuwa linafanya ziara usoni mwangu. Kitu kilichozidi kuwachanganya watu ni kwamba majengo yote ya jirani na hili jengo la kasino yalikuwa na umeme. Hali ile sasa ikapelekea kila mmoja aanze kuzungumza jambo lake. Baadhi ya watu niliwasikia walikuwa na washuku magaidi kwamba walikuwa wanahusika na ile tukio la kifo cha wale mtu kwenye ile kasino, na baadaye walikata umeme. Wengine niliwasikia walikuwa na laani miundombinu ya umeme katika jengo hili kwamba ilikuwa ni mibovu tangu siku nyingi bila kubadilishwa. Wengine walikuwa nasikika wakisema kwamba umeme wa hili jengo la kasino ulikuwa umezimwa makusudi kabisa ili kusudi kufanikisha mpango wa mauaji ya watu yaliyoanza kutekelezwa mle ndani. Kila mtu alikuwa anazungumza jambo lake, ile mradi kila mtu alikuwa huru tu kuzungumza vile ambavyo alikuwa anajisikia. Lakini ukweli wa mambo mimi ndio nilikuwa naujua. Nje ya jengo lile la kasino kila mtu alikuwa anaharakisha kuliendea gari lake, na wale wasiokuwa na magari nao walikuwa wanaelekea kwenye geti la kutokea nje ya eneo lile la kasino, na kisha kila mtu alikuwa anashika uelekeo wake. Mimi pia nilifanikiwa kulifikia gari langu, nikafungua mlango na kisha kuingia ndani. Nikapekua bastola yangu na kuridhika kwamba bado ilikuwa kwenye maficho yale salama. Niliwaza kwamba kuondoka kwangu katika eneo lile mapema kungeweza kutengeneza chanzo kizuri cha upelelezi wa tukio lile la mauaji kwenye ile kasino. Kwa sasa nikaendelea kusubiria mle ndani ya gari langu. Mara baada ya magari matatu ama manne kunitangulia kuondoka kwenye yale maegesho, na mimi ndio nikaunga mkia nyuma.
na huku mche wa sigara yangu ulikuwa unateketea taratibu kwenye mdomo wangu. Usiku ulikuwa mbioni kushamiri, na kwa mbali manyonyo hafifu ya mvua yalikuwa yanaanza kuanguka kutoka angani, na mimi nikayaondoa mbele yangu kwa kuwasha waipa za kioo cha gari yangu. Mvua za masika bado zilikuwa zinaendelea kunyesha sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Nilikuwa tayari nimefanikiwa kuondoka katika ile kasino ya Vampire. Muda mfupi baadaye, mafundi umeme kutoka kitengo cha dharura cha shirika la umeme la Tanzania TANESCO walikuwa ndani ya hili jengo la Vampire Casino wakifanya kazi ambayo walikuwa wameitiwa. Kwa weledi ambao walikuwa nao pamoja na maarifa ya masuala ya umeme ambayo walikuwa nayo, wakamtoa hofu meneja wa ile kasino ambaye huyo alikuwa ni mwanamume mrefu na mwembamba aliyekuwa ameshindwa kabisa kuitoesha hasira yake usoni tangu kugundulika kwa yale mauaji kule chooni na hatimaye kukatika kwa umeme katika lile jengo la kasino. Mafundi wale wa umeme wakamweka bayana meneja wa ile kasino kwamba tatizo lile la kukatika kwa umeme katika jengo hilo lilikuwa limetokana na fuse chache muhimu zilizokuwa zimechomolewa kutokea kwenye main switch ambayo hii ndiyo ilikuwa inasambaza umeme kwenye lile jengo lote la kasino. Na huku walikuwa wanasisitiza kwamba hakukuwa na uharibifu wowote uliokuwa umetokea katika miundombinu ya umeme wa lile jengo. Hatimaye sasa wakarudisha zile fuse na hapo umeme wa jengo hili uliwaka. Wakati wale mafundi umeme wa kitengo cha dharura kutokea TANESCO wakiondoka kwenye jengo la Vampire Casino mara baada ya kukamilisha kazi yao, mlangoni walipishana na yule mkuu wa kituo cha polisi cha mjini kati ambaye huyo anaitwa ASP OJ Mkwaju Ngoma. Alikuwa ameongozana na askari wake watatu, vijana wa kazi kabisa, na huku wote walikuwa wamevaa sare za kipolisi. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi inaitwa Mifupa 206.